Unajua science imefika mahala pagumu sana. Miaka 4 iliyopita nilikuwa naangalia ugunduzi wa mara ya mwisho wa namna mimba inavyotungwa. Acha ule ugunduzi uliousoma wewe shule ya msingi ule, latest. Wamegundua kwamba mimba inapotungwa, nisikilize vizuri. Unaweza kuja kujisomea mwenyewe kwa sababu elimu siku hizi iko wazi, hakuna profesa wa kukudanganya siku hizi. Mimba inapotungwa, mwanaume anapotoa mbegu anatoa sperm kama milioni 300 kwa mara moja. Lakini ni sperm moja tu inatakiwa iingie kwenye yai ili iwe binadamu. Kwa hiyo sperm milioni 300, kumbuka kila sperm moja kama ingeingia kwenye yai, huyu mtu angezaa watu milioni 300. Unaweza kuona Mungu ambavyo amefanya dunia iwe loaded na uumbaji wake. Wewe leta corona, leta vitu vyote, watu hawaishi hapa. Kwa sababu Mungu, creation ya Mungu ni ajabu sana. Kinachofanya anazaliwa mtoto mmoja au wawili kwa sababu zile mbegu mbili zinafanikiwa kuingia kwenye yai. Zile zingine zote milioni 200 na laki tisa na kitu zinaharibika. Lakini zingepata yai zingekuwa watoto kutoka kwa mtu mmoja kwa mara moja. No wonder dunia Bill Gates imemshinda kuipunguza, inaendelea kujaa tu. Na unajua kwa nini? Wako mbinguni wana wanatakiwa waje duniani. Mungu anasema Bwana, nina wana kwa ajili ya kazi. Sasa nilikuwa nasoma hiyo literature nikashangaa kweli. Nikalia na nikamwomba Mungu msamaha. Kwamba mbegu zinapoingia hizo sperm zinaanza hasa kwenda kulitafuta yai. Zinapita kwenye mirija, zinakwenda, zikifika kwenye yai zinaanza kushindana, zingine zinafia njiani. Yaani zinapambana, zile zinafia njiani. Nikagundua maisha yanaanza kwa kukimbizana. Nikagundua kwamba maisha yanaanza kwa nini? Yaani zile mbegu zote ziko milioni 300 zinakimbia kila mara ingie kwenye, kuna wengine njiani wanafariki. Wengine wanaishia kwenye uterus, wengine kwenye tube wananaswa mle, wengine wanabaki wachache kama 3000 hivi. Wako wale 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 wale. Mbegu moja inapowahi mbele, ikiingia tu kwenye yai pap, yai linatoa mwanga kama barubu pyu. Mwanga kama barubu pyu. Alafu linafunga mbegu nyingine isiingie. Yaani likitoa mwanga pyu, lina produce atom inaitwa zinki, inatoa mwanga nuru kabisa kama ya barubu pyu, halafu linafunga zisiingie nyingine. Vinginevyo zingeingia hata 40. Ikiingia moja pyu, inawaka mwanga pyu, alafu inafunga, wengine hawaingii tena. Wanakuwa wanazunguka pale nje, wanahahaha, baadaye wanafariki. Si watu. Nikagundua wanasayansi kumbe uhai unaanza na mwanga, nuru. Wenyewe wanasema ni ikiingia ile mbegu ya inalipuka inatoa nuru. Mimi nikasema sio nuru, ndio wewe sasa kutoka mbinguni hapo unaingia ndani ya yai hapo. Ndio maana unaona hapo mwanzo alikuweko na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ehe, vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Ehe, ndani yake ndimo mlimo kuwepo uzima, na uzima nuru, uhai nuru. Biblia inasema in him there was life and the life was the right of the people. Unaona sperm inaingia ndani ya yai, uhai unaingia, nuru inatokea. Nuru maana yake ndio wewe sasa umeingia kutoka anga za juu, unatumbukia mle pap. Tangu saa hiyo. Kwa hiyo si kwamba eti yai huwa linarutubishwa zinakaa siku mbili baadaye ndio wewe unaletwa. Yaani naingia Mungu, malaika wako wako namna he. Na hii ni sayansi kabisa, sasa sio kiroho.
Wanasema kwa kadiri nuru itakavyowaka kubwa, yani mbegu ikiingia ndani ya yai kuna kanuru kengine kadogo, nuru kengine kubwa. Kwa kadiri nuru inavyozidi kuwa kubwa, ndivyo urutubishaji wa yai hilo utakuwa umefanikiwa zaidi. Kwa hiyo kuna kwengine kinaingia nuru kubwa pyu, mingine nuru kidogo, lakini wote ni watu, nuru kubwa, nuru kubwa zaidi. Hiyo ndio nyota sasa, kwamba kuna wengine kazi yake duniani si mchezo. Unapoingia tumbo zima la uzazi inapokea nuru, limeingia jasusi kutoka kifua cha Mungu mbinguni. Hebu jipigie makofi jasusi la mbinguni. Haleluya. Ukitaka mwenyewe ukasome, so hata kwenye Google tutapata elimu ya kawaida. Angalia spark after fertilization, utaona, au right after fertilization, mwanga unawaka baada ya mbegu kuwa imeingia kwenye yai. Maana yake umeingia, yani mbinguni sperm milioni 300. Watanzania wote ni milioni 60. Watanzania wote sperm milioni ngapi? 300. Maana yake ni mara 5 zaidi. Wametoka kwa mtu huyu. Wote wale wanakimbizana watu milioni 300 ili uwe wewe. Yaani wewe ni kati ya milioni 300 walioshindwa kufanikiwa. Alafu eti unajua ni nimezaliwa bahati mbaya. Wewe bahati mbaya. Watanzania wako milioni 60. Unaongeza 60 nyingine. Unaongeza 60 nyingine. Unaongeza milioni 60 mara 5. Ukaja kutokea wewe. Alafu unasema yani hata sielewi, bora ningekufa tu. Zile sperm zingine zingekuwepo zingekuambia wewe mjinga kabisa. Si ungetupisha? Ulikuwa unakimbilia wapi? Kwa hiyo hakuna mtu ambaye yuko hapa ni ajali ya kimapenzi. Hakuna mtu ambaye ni ajali ya kimapenzi. Wala hakuna mtu ambaye ni ajali ya kibiolojia. Kila anayeishi, mbegu ilipoingia pap, Mungu hakushusha pale na kusudi. Sasa shida yako, unapoona Justin anaimba vizuri, unawaza mbona mimi sio kama Justin? Shida yako unapoona bosi mtoto Ayubu anapiga gitaa vizuri, unawaza labda Ayubu yeye ndiye ana wito. Unapomwona Imani anacheza keyboard vizuri, unawaza mimi. Wewe si keyboard, sio gitaa, sio kuhubiri. Hapo ulipo tu una kazi unafanya sasa hivi. Hata wewe mwenyewe hujui ni kazi gani, lakini something is going on in the spiritual realm. Mtu aseme hallelujah. Ndio maana mtu anaweza kudanganywa na mtu, we kanisani kwako unafanya huduma gani? Ah, mimi sina huduma. Huimbi ndio, huhubiri ndio, hufagii ndio, njoo kanisani kwetu kuna huduma. Hapo huduma yako inapotea, waambie na huduma. Wakuuliza huduma gani? Waambie na panchi makombola. Yale makombola yanayokuja kuharibu ndoa ya watu, nina huduma raka pashakata. Shake! Woo! Umenielewa? Wewe ni nuru. Na ndio maana niliposoma hivyo Yesu anasema ninyi ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Nikagundua kumbe kwenye ulimwengu wa roho tangu tunaingia ndani ya tumbo sisi ni nini? Ni nuru ya ulimwengu. Yesu naye akasemaje? Mimi ni nuru ya ulimwengu. Kumbe tangu ulipoingia, kwa kadiri maisha yako yanavyokuwa makubwa, mwamba ni kumegee kitu. Nuru ilipoingia ndani ya yai, pyup, uliingia wewe, uliingia na makombola yako na hatima yako na vifaa vyako na nyuso zako. Unanielewa? Kila mtu hapa ana kipaji maalum, na lile eneo ambalo una kipaji ndiyo shetani ndiyo lenye tatizo. Wenye vipaji vya kuona ni wagonjwa wa macho. Kila ukimwona mtu anaumwa macho, ukimwona mwani tu hivi, jue huyu alitoka kule mbinguni na kitu fulani kakuona, wanashindana aone kwa tabu. Ukimwona mtu sikio linalia vitu ndani, nasikia jir jir jir, ujue wewe ni dish.
Ni ile rada ya kiroho. Shetani umewekewa malaika wa giza wa kuchokonoa chokonoa sikio ili usisikie kabisa. Siku moja kwenye kuombea ombea wagonjwa, nikamkuta dada mmoja amepinda miguu, hatembei. Dada mkubwa ana miaka kama 22 hivi. Sasa mimi, unajua kwenye kuomba unaweza ukaomba, inaitwa creative miracle, muujiza wa Mungu kuumba miguu. Unaweza, kwa sababu Mungu si ni muumbaji na sisi ni waumbaji wenza pamoja na Mungu. Lakini unaweza kugundua mtu sio uombe creative miracle, ni kwamba huyo mtu hahitaji uumbaji, ni mzima, ila miguu imeshikiliwa. Kuna mashetani yameingia ndani yakashikilia miguu. Hapo sasa hauombi muujiza wa uumbaji, unawaamua walioshikilia mguu waachie, ili process ya kawaida ya miguu iendelee. Uliyepiga makofi umenielewa vizuri sana. Sasa huyu binti mimi namuombea kwa jina la Yesu, kwa ghafla mapepo yakalipuka. Mapepo yanasema sisi huyu tumemshikilia miguu asitembee. Shida yake ni nini? Yananiambia mzee, hata ungekuwa wewe, miguu ya huyu mtu ni hatari sana. Yaani yeye alichoitiwa duniani ni kutembea tembea tu. Kila akitembea mahali, akikanyaga sehemu, sehemu hiyo inahama kuwa miliki yetu, inakuwa miliki ya wale. Yaani haka kadada kenyewe kameletwa duniani kana kipaji kwenye miguu. Yaani kakitembea hivi kwenye ulimwengu wa roho unasikia tiki tiki. Yaani akifika kwenye kihenge cha wachawi akikanyaga pap, lile andiko, kila mahala mtakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi na watoto wenu kuwa miliki yenu ya milele. Kenyewe hakajui, tungekajua kale kadada, tungekatuma kakanyage sehemu mbalimbali kwa ajili yetu. Kangekanyaga afu tungeenda kuokota, tungeokota maokoto baada ya yeye kukanyaga kanyaga. Sasa yale mashetani mimi nawaambia bwana, sasa tengenezeni miguu yake mumwachie. Yanasema mzee, sisi uwezo wa kutengeneza hatuna, sisi tunajua kuharibu tu. Mashetani anasema sisi ni kupinda tu, ungetuambia tuendelee kumpinda ingewezekana. Sasa mimi wakati ule ni mhubiri kijana, anasema katika Yesu nakuamuru tengeneza. Yanalia, mzee, mwenye uwezo wa kutengeneza ni wewe, sisi ni kupinda tu, sisi ni uharibifu, sisi ni ma expert wa kuharibu. Na ning'ang'ania wewe tengeneza ndio uondoke. Niambia mzee, hata hujui, hata hujui mzee, imeandikwa mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Sisi ni kuiba, kuchinja, kuharibu. Lakini wewe umekuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Aha, nikagundua natakiwa niwaambie hawa mabwana waondoke ili mimi nifanye nini? Nirekebishe. Nikawaambia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, toka! Yakaondoka. Nikamwambia naamuru kuanzia leo misuli, nyama, tishu, mifupa irekebishwe, simama. Binti akasimama, akakimbia, anaishi. Haleluya! Kwa hiyo kila anayekuja kutoka juu anakuwa amepewa vifaa vya kutimiza wito wake. Kuna wengine wamepewa sauti, ana sauti. Kwani sauti ya Diamond ni Roho Mtakatifu? Ila ni nzuri, si ndio? Ni nzuri, usikatae. Haiwezi kulingana ya kwangu inayo koroma koroma hii. Ni nzuri ya kwake. Aliipata alipojaza Roho Mtakatifu? Hapana, alikuja nayo. Alikuja nayo kwa shughuli gani? Shughuli ile ambayo mimi na wewe tunaijua.
Unanielewa eh? Umenielewa? Mtu anakuja nacho alichotumwa nacho hata kabla hajaokoka anacho. Wengine mdomo. Unajua watu huwa wanawaza mtu mwenye mdomo ana Roho Mtakatifu. Nyerere alikuwa na Roho Mtakatifu? Obama ana Roho Mtakatifu? Hawana Roho Mtakatifu, wamezaliwa na midomo. Wengine tumbo la uzazi. Ndani yako limewekwa yai litakalotafuta mbegu ya maana ile. Kuna wale wanakimbia wale milioni 300 wale, yai linawakwepa wengine. Kama yule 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 mpaka apatikane mbegu sahihi. Kwa hiyo sikie vizuri, wewe hauishi kwa bahati nzuri. Wewe ni mpango wa Mungu kamili, na hakuna wa kuzuia jambo hilo.